Kila mtu anajua kwamba corona sasa hivi ni ugonjwa wa dunia, na of course kila mtu amekuwa akijihadhari kuweza kutokupata hayo maambukizi ya coronavirus. Sasa ilianza kama mzaa China na of course baadaye ikasambaa ikaenda Congo, mara Kenya, ikaingia Tanzania. Sasa maneno yakawa ni mengi kwamba meneja wa Diamond Platnumz kwamba ameathirika na virusi vya corona. Kila mtu ambaye alikuwa akifuatwa kuulizwa na hilo alikuwa kama analitolea nje fulani hivi. Utakumbuka jana Diamond alikuwa live akiongea na mashabiki zake, lakini moja ya maswali ambayo yameulizwa ni hilo la corona, vipi kuhusiana na meneja wake kuwa ni mwathirika wa corona. Of course Diamond akawa amelikwepa, lakini aliulizwa pia Babu Tale akalikwepa. Sasa yeye mwenyewe baada ya kuona watu wanazungumza na akaamua kuliweka sawa. Leo hii mchana ameweza kupost post ya maneno na of course maneno hayo yalikuwa yakisomeka kama ifuatavyo: The virus come back, I'm positive with coronavirus but I'm doing fine. Anasema now everything is going well, be safe but everyone there. Anasema pia this too shall pass, akaweka emoji vya kushukuru. Sasa hiyo ilikuwa ni kama picha ambayo alikuwa ameandika maneno hayo. Sasa maneno yeye ambayo aliweza kuandika akasema, habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo, nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri wa afya yangu, inaendelea vizuri. Anasema pia nishukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma ninayopata wodini. Anasema kwenye kituo toka juzi nipo peke yangu kama nimekikodisha vile. Akaweka emoji za kulia kulia hivi. Anasema wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mungu awalinde, awape afya njema, maana wamejitolea nafasi zao, anasema kutupatia huduma sisi waathirika. Anasema hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saha kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu. Anasema tuchukue tahadhari mapema. Kisha akamalizia be strong and be safe, enjoy out there. Ni kweli sasa meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK, wengine wanamuita Mendez, cause ameweza kukiri kwamba ana coronavirus na ameweza kuweka kama hivi ambavyo watu wameweza kuona, na ameweza kuweka sawa kitu chake na nini na vitu kama hivyo, baada ya maneno kuwa mengi kwamba ana virus, ana virus, ana coronavirus. Sasa yeye mwenyewe ameliweka sawa kwamba ni kweli ana coronavirus, lakini anaendelea vizuri. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kucomment ni pamoja na Diamond Platnumz. Babu Tale ameweza kucomment akisema, hebu video tukuone tujue kama mzima. Anasema unatutia hofu sisi watu wa Molo. Sallam SK. Pia Mbosso akasema get well soon boss. AY akasema litapita hili alubabu, watu wanapanikishana sana wakati mgonjwa ana chati kama nini. Akaweka vimoji vya kucheka, get well soon Sallam SK. Lava Lava naye akaweza kuposti akisema kwamba pole sana meneja, inshallah Mungu atusimamie. Jokate DC kutoka Kisarawe naye akaweza kutia comment yake pale akisema get well soon Sallam SK, pole sana. Lakini pia Esma Platnumz akasema Mungu akuponye meneja, akaweka emoji za kushukuru. Rayvanny hakuwa mbali naye akasema get well soon Don Mendez. Pia Mama Dangote mamake na Diamond Platnumz akasema Mungu atakusaidia utapona inshallah. Uncle Shamte mume wa Mama Diamond Platnumz naye hakuwa mbali akasema pole sana, asema and go well soon. Ricardo Momo kakake na Diamond Platnumz akasema get well soon Mendez. Est Keys akasema na yeye pia get well soon. Martin Kadinda akasema get well soon. Sasa Professor J na yeye pia akasema da, pole sana ndugu yangu, Mungu ni mwema sana siku zote Ponye mapema, akaweka emoji za kushukuru. Steve Nyerere naye akasema pole sana kaka, Mungu asimame nawe. Sasa wengi wameweza kucomment wakimtakia heri au wakimtakia aweze kupona mapema, arudi aendelee na kazi zake. Of course kwa mtu kama Sallam SK kumweka ndani au ugonjwa ule, kwa sababu hutaki tena kukutana na watu mpaka utakapokuwa sawa, kwa hiyo kuwepo ndani tu kiukweli inakuwa sio nzuri na wala haijakaa sawa kabisa. Nini maoni yako mwana TZ Time Online TV? Ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV ili uweze kupata kila kitu ambacho kinajili kupitia TV yako pendwa TZ Time Online TV. Lakini weka comment, like, tutazipitia kwa makini kabisa na tutakuwa makini kuzipitia taratibu ili kuweza kufuata ushauri na mapendekezo ambayo mnahitaji tuwafanyie. Sasa tukutane tena baadaye. Bye bye.